Sasa viingilio tulivyoviweka, kuna ule uwanja Uhuru ukiuangalia vizuri ule, injinia anipigia hapa, sisi tushapata mwingine, maana ni kuniambia tu. Ule uwanja Uhuru ukiuangalia ule, kuna eneo pale la VVIP pale ambalo siti zake ziko chache, alafu kuna maeneo yamekaa pembeni huku ambazo tumetenga siti maalum kwa siti za Royal. Hizi siti za Royal hizi package yake siti za Royal ni shilingi 300,000. Tiketi moja ya siti ya Royal ni shilingi 300,000. Lakini kwenye hiyo siti ya Royal unapata hiyo siti ya Royal ukilipia 300,000 unapata jezi mpya ya msimu ambayo imesainiwa na mchezaji ambaye wewe utatuambia bwana, hiyo jezi ya sign Peter Shalulile, hiyo jezi ya sign Zakwani, hiyo jezi ya sign MVP, wewe utasema na sisi tutasign pale, tutampelekea atasign, alafu itakuwa ni package. Katika hiyo package ya 300,000 hiyo unapewa. Baada ya hiyo jezi, kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Serena hapo. Unakuja gari yako unapaki hapo, unaingia kwenye usafiri, mbele kuna king'ora, hakuna bugudha, unaelekea uwanja wa Uhuru kwenda kuenjoy boli. Ushapiga jezi yako, ishasainiwa na mtu unayemtaka, alafu unaelekea Uhuru. Wakati wa mapumziko pale kuna huduma maalum imeandaliwa kwa ajili yako tu, vyakula mara nini mara nini, yani uenjoy hiyo siku ya tukio. Sasa hizi zote hizi ni package ya shilingi 300,000 ambayo tumeitem kama Royal Package. Tiketi hizi ndugu zanguni, kwa ambao mpo kwenye magrupu haya ya Royal, na tulianza kuziuza muda kidogo, kwa hiyo zimebaki chache kweli kweli, chache kweli kweli. Mara ya mwisho nachungulia hapo nakuja kwenye press, zilibakia tiketi 25 tu kwenye package hii. Kwa hiyo niwaombe sana sana executive members wenzetu ambao hampendi usumbufu usumbufu, mnapenda kucheki boli wa kuenjoy, tiketi zimebakia chache sana za Royal. Bei ni shilingi 300,000. Hapo unaponiangalia sasa hivi, andika hii namba ya simu 0656 850288. Naomba nirudie 0656 850288. Piga namba hiyo, wasiliana nayo, lipia tiketi yako ya Royal, alafu utawaambia kabisa jezi yangu hiyo inayokuja ya msimu naomba asaini mtu fulani. Atakusainia, utaivaa, atakupokea sehemu, atakupeleka uwanja wa Uhuru ukashuhudie boli. Kwa hiyo ni package ya kwanza inaitwa Royal Package, ni shilingi 300,000. Lakini tuna tiketi za VIP ambazo hizi pia zimeshaanza kununuliwa. Wana kama mnacheki mifumo sasa hivi kwenye system tayari tiketi zilishawekwa 2 days ago zimeshaanza kununuliwa. Tiketi za VIP zinauzwa shilingi 100,000. Shilingi 100,000. Alafu mzunguko ambako safari hii kwa sababu ya udogo wa uwanja, eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Nataka tuelewane vizuri hapa. Eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Maana yake ukichelewa kukata tiketi, Shalulile utamuonea Instagram. Yaani ukichelewa tu kukata tiketi, wewe na Shalulile kwenye tamasha hili mtapishana. Tiketi ya mzunguko inauzwa shilingi 20,000. Mzunguko 20,000, VIP 100,000 na Royal Package ni shilingi 300,000. Tafadhali nenda kwenye system, nunua tiketi yako mapema. Tutakwenda kutangaza vituo sasa hivi, kimbia mapema, nunua tiketi yako. Tiketi ziko chache, eneo ni dogo, kwa hiyo the more unawahi ndio unapata uharaka wa kununua tiketi. Wenzetu ambao wanatoka mikoani, tumetangaza leo, idara ya wanachama ipo hapa, kaka yetu Cliff Lugola yuko hapa, mkurugenzi Ibrahim Samuel yuko hapa, waratibu mnao, fanyeni mawasiliano. Kwa hiyo tiketi mnaweza kuziwekea oda mapema kupitia idara ya wanachama kwa wanayanga ambao wanatoka mikoani, mkatuma hela zenu zikanunuliwa hapa zikawasubiri tiketi, kuliko mkasubiri kama desturi ya zamani, mkasafiri mkategemea mpate tiketi siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi, mambo yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo ni vyema leo hii mkawasiliana na idara ya wanachama, waratibu wenu wa mkoa, mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, kaka yetu Cliff yuko hapa, ili muweke oda zenu za tiketi mapema. Ziko chache kama ambavyo nimeelezea. Kwa hivyo ndio viingilio vya tamasha letu la wiki ya wananchi. Procedure zote, wasanii sijui itakuwaje, tutazidi kupeana habari kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini hapa tarehe 9 ni kilele. Hapa nilikuwa nazungumzia kilele. Lakini wiki ya wananchi ina shughuli zake za kufanya mpaka kufikia kwenye kilele. Na uzinduzi wa hii wiki kwa mwaka huu tunatarajia ufanyike katika wilaya ya Katoro mkoani Geita siku ya tarehe 4. Hapa naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu waandishi wa habari ambao mtachagua kwenda kwenye mapango sawa, kwenye mabonde sawa. Good afternoon. Mchezaji naongea kizungu tu. Peter Shalulile huyo ananiuliza hapa. Good afternoon. Kwa Kiswahili top scorer last season alikuwa na goli ngapi? Anauliza. Last season top scorer alikuwa na goli ngapi? Nimjibu au niendelee kwanza? Tumjibu kabisa. Alikuwa na goli ngapi top scorer mwaka jana? Mosi ndo ume 17. 17 goals. 17 goals. Peter Shalulile. Sasa kama atanijibu nitawaambia. Uzinduzi utakuwa Katoro Geita tarehe 4. Lakini tarehe 4 ina kitu kimoja cha muhimu sana. Katoro Geita pana uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi. Na maandalizi sio kwamba maana hiyo nikiongea mnasema kama nawapiga kamba hivi. Mtu mmoja anayejua kusoma na kuandika yupo hapa? Aje wawakilishe wenzake. Isa Dede yuko wapi? Njoo wawakilishe wenzio hapa. Hawa ni watu wa Katoro, maandalizi wanaoyafanya kwa ajili tu ya shughuli ya uzinduzi wa wiki ya wananchi. Some vyote, twende tu kwenye budget ni shingapi? Unahesabu?
Yes, na hesabu ili nijue kwanza ni bilioni, lakini ni bilioni 14 laki 7, nipo sawa sawa eh?
Twende.
Bwana, bilioni 14 hapo na
Isaya, hadi mimi nimeogopa.
bwana, sio hapo, mimi naona au nivae miwani.
Jamani, jamani, jamani tusome. Jamani tusome. Isaya Dede. Bwana Isaya mimi alikuwa hatania tu. Alikuwa hatania eh. Bajeti ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi ni milioni 147,150,000. Bajeti ambayo tuko nayo, yani hii ni mpaka sasa hivi milioni 147,150,000. Matumizi ni haya hapa. Kuna chai ya, yani kwanza kuna chai ya wageni. Hello. Kuna ng'ombe 50. Hivi mnajua ng'ombe 50? Wapishi na nyama nao tunawalipa. Wasanii wote. Sijui wahamasishaji, sijui MC, sijui bwana. Milioni 147. Katoro wamechukia. Wanataka kufanya uzinduzi wa kihistoria. Hasa waandishi mtachagua. Kuna basi litakuwa linaelekea Katoro Geita na kuna basi linakwenda kusikojulikana. Uamuzi ni wenu. Ni wenu. Tutakuwa mnapigia tu simu, huko vipi? Mmepoa nyama choma huko? Tupo kwenye miti tu huku. Nyie mtaamua. Lakini sisi nimewaandalia mazingira mazuri kabisa na sina haja ya kuficha.
Usafiri wenu upo ndugu zangu waandishi wa habari kuelekea Katoro Geita. Kuanzia leo naomba mje hapa press ikiisha mnigie tu majina, mimi naenda na nitayapost orodha ya waandishi wanaosafiri kwenda Geita Katoro kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Ili familia zijue mko wapi. Basi hata sita post. Sasa hii siku ya uzinduzi, nisikilizeni vizuri hapa. Tutashukia Mwanza viongozi asubuhi tarehe 4, kutakuwa na msafara wa gari 200. Ninaposema gari 200 simaanishi gari kama za kina Alwatan. Namaanisha magari ya milioni 150, milioni 200. Wameandaa magari 200 ya huo msafara kuelekea Katoro kwenye uwanja unaoitwa Mnadani. Shughuli itakuwa pale. Kwa hiyo wakati msafara unaanza wa viongozi kutoka Mwanza kushuka kwenye ndege kuelekea Katoro, saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege na chenyewe kinachukua ndege. Uelekeo ni wapi? Tulia sasa. Tarehe 4 hiyo klabu yetu ya Yanga imealikwa kwenye sherehe za uzinduzi wa uwanja ambao umeitwa jina la Biteko Stadium. Uwanja huu upo wilaya ya Bukombe katika mji wa Ushirombo, Geita. Kuna stadium mpya imejengwa pale na Mheshimiwa Doto ametualika klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye sherehe hizo za kuuzindua uwanja. Kwa hiyo saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege kinaelekea chenyewe wapi? Ushirombo Geita, kwenye Biteko Stadium kwenda kushiriki kwenye sherehe za kuzindua pale. Kwa sisi ambao tutakuwa tupo Katoro, tutaanza shangwe yetu asubuhi, tutasherehekea uzinduzi wetu, tutaenjoy mpaka majira ya saa 7 mchana. Baada ya pale tunafunga sherehe yetu ya Katoro, tunawasha magari pale. Kuna kilomita kama ngapi pale? Kama lisali moja tu Kama lisaa hivi. 74 tutawasha gari zetu pale Katoro, tunakuja Ushirombo kuja kuiona timu yetu. Kwa hiyo nilivyokuwa nasema safari ya Katoro ni muhimu, Wanayanga ni muhimu kweli. Tujiandaeni, twendeni Katoro. Twendeni Katoro, twendeni kwenye uzinduzi tukaione timu yetu. Na hii siku hiyo Yanga wala haitacheza mechi. Itafaa tu mazoezi. Yaani tutakwenda kuenjoy tukifanya mazoezi pale. Muone vyuma, mechi itakuwa hapa tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Tarehe 4 ni kupasha tu pale. Kwa mara ya kwanza wakazi wa Ushirombo kule kote walione chama likifanya fanya kidogo mazoezi. Hatujakataza. Kuna timu zipo kanda ya Ziwa, Pamba, Geita, Kagera. Fursa ipo wazi. Kwenye mazoezi yetu wakiona wanaweza kupasha na sisi, milango iko wazi. Mwambie nani anaitwa Moses William. Geita amepanda ligi kuu na nani na Kagera. Yanga tarehe 4 tutakuwa tuko pale Ushirombo, timu yetu inakwenda kufanya mazoezi. Kama katika wao wataona, unaweza kwenye ngumi kuna sparring Si kuna sparring kidogo? Kama mtu anataka nipashe na nyie, unakaribishwa. Milango ipo wazi. Make atakuwa Peter hajamfunga goalkeeper yoyote zaidi ya mazoezini, wewe utakuja kuwa wa kwanza. Peter Shalulile atakuwa hajakutana na kipa yoyote isipokuwa kipa wako ambaye utamleta tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 4 jamani, ni siku ambayo kanda ya Ziwa inakwenda kufurahia matukio makubwa ya klabu yao ya Yanga, kuanzia uzinduzi ambao utakuwa Katoro, lakini pia tutakuwa tuna tukio lingine kubwa la timu yetu kushiriki kwenye uzinduzi wa uwanja wa Biteko Stadium pale Ushirombo. Kwa hiyo ni muhimu tukapanga mipango ya safari kwa wakazi wa Dar es Salaam kuanzia sasa hivi. Mkutano mkuu ukiisha tu pale, ukiisha dumbukia kwenye magari, safari kuelekea Katoro. Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kwenye mkutano, waambie kiongozi wako wa tawi tuchukue na nguo kabisa. Unafika mkutano mkuu umeisha, tumemaliza salama, tunaingia kwenye magari, safari imeanza. Yena yena hiyo sasa. Tunakwenda kuzindua tamasha la wiki ya wananchi. Na slogan yetu ni hiyo hapo.
Kwa mwaka huu. Slogan inasemaje? Mwakani? Mwakani? Basi. Mwakani? Basi. Basi. Yaani sisi tumekubaliana sasa hivi hatutaki kubishana na watu. Ukisikia mtu tu ana mdomo mdomo, mwambie bana mwakani utaratibu.